Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy, na mada ya leo tunaenda kufundishana juu ya mambo matano yanayomhuzunisha Roho Mtakatifu. Lazima ujue kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Utatu Mtakatifu katika maisha ya kila anayemwamini Yesu Kristo. Yeye ndiye anayetuhudumia, lakini pia anayetupa mwongozo wa mambo ya kweli ya kimungu. Roho Mtakatifu ndo anayetuonesha na kutukumbusha, lakini pia Roho Mtakatifu ndo mfariji pale tunapopitia changamoto kwenye maisha. Kwa hiyo hayo yote yanakuwa ni kama nuru na taa ya kila jambo unalolifanya kwenye maisha. Sasa kuna mambo tumekuwa tukiyafanya kwenye maisha yanamfanya Roho Mtakatifu ahuzunishwe, kwa sababu kila ukimwamini Yesu Kristo, Mungu wa mbinguni anakupa Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu ndo anayekuongoza. Ila unapomhuzunisha, ina maana hatuweza kusaidia kwa lolote. Ina maana giza linaweza lianze kudhuru, wabaya wanaweza waanze kudhuru, matatizo yanaweza yaanze kukumba, kwa sababu Roho Mtakatifu hayuko tena kukuepusha na mambo mabaya. Sasa ni mambo gani ambayo tumekuwa tukiyafanya yakimhuzunisha na yakimkasirisha Roho Mtakatifu? Cha kwanza ni dhambi. Dhambi ni jambo la kwanza kabisa ambalo linamfanya Roho wa Mungu ahuzunike. Ukisoma Waefeso sura ya 4 mstari wa 30 anakuambiaje kwamba Roho wa Bwana ndiye anayehuzunika pale tunapotenda dhambi. Ndio maana hapa anasema kwamba Roho wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Kwa hiyo kumbe tukiacha dhambi tutaacha kumhuzunisha Roho Mtakatifu. Cha pili, kumpinga Roho. Kumpinga Roho kunaweza kupatikaneje na kuna kuja kujaje? Ukisoma Matendo ya Mitume 7 mstari wa 51 anasema, enyi wenye shingo ngumu na msiotahiriwa mioyo na masikio, siku zote mnampinga Roho Mtakatifu kama baba zenu walivyofanya, nanyi mnafanya vivyo hivyo. Kwa ni lazima tuwe wasikivu wa kupata mwongozo. Unaweza usikie sauti ya ndani na kwambia fanya kitu fulani au usifanye kitu fulani, lakini kwa sababu aidha ya tamaa za mwili au kwa sababu tu ya maamuzi yetu sisi yasiyoenda na ile roho ya Bwana, basi tunaamua tunafanya. Lakini tunapo shupaza shingo tukaacha kumsikiliza, ina maana hapo ndo ni rahisi tunaanza kupata madhara. Lakini kitu cha tatu ambacho kinamfanya Roho Mtakatifu achukie ni kuzima roho, kumzima roho. Ndio maana ukisoma Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 19 nakwambieje kwamba msimzimishe roho. Tunamzimisha roho tunapopuuza uongozi wake au tunapotegemea nguvu zetu wenyewe. Nikiwa na maana gani? Inawezekana kwenye maisha yako unapitia changamoto fulani. Unapopitia kikwazo fulani, baadaye ya kuanza kuwaza kumtanguliza Mungu na kumwambia Mungu na kumwomba Mungu, tunatumia maamuzi yetu sisi wenyewe. Kwa mfano, kuna mtu kakukosea, baadaye ya kukaa ukatulia ukamwomba Mungu ili akuepushe na hilo jambo, unaanza kumvamia yule mtu na kuanza kutukanana naye, labda kuwa na hasira, kuwa na majibizano. Hayo yote ni kumzimisha Roho asifanye kazi. Ndio maana kwenye maandiko matakatifu akasemaje kwamba wakiwapeleka gerezani msifikiri fikiri ni nini cha kusema, kwa sababu nitatuma Roho wa Bwana atasema badala yako. Kwa wewe unapofikiri cha kusema mwenyewe kwa akili yako mwenyewe, ina maana unamnyima nafasi Roho wa Bwana kukuongoza. Lakini jambo lingine ambalo limekuwa likizimisha Roho Mtakatifu ni uchochezi na ukosefu wa fadhila. Uchochezi na ukosefu wa fadhila. Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye umekuwa ni mchonganishi, Inawezekana ni mtu ambaye huna fadhila. Ukisoma Waefeso 4 mstari wa 29 anasema kwamba acheni, hapana neno lililo ovu hutoka vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaolisikia. Kwa kumbe, nikiwa na maana gani? Kwamba kwa kila neno unalolitoa kwenye maisha yako, kwenye mdomo wako, ukizungumza na mtu, ukishauri mtu au ukiongea na mtu yeyote, hakikisha linakuwa ni kwa ajili ya kusaidia, ila si kwa ajili ya kuleta uchochezi. Ni kwa ajili ya kuleta matokeo mazuri, si kwa ajili ya kuleta matokeo mabaya. Hii ndio njia pekee itakayokufanya uweze kuongozwa na Roho Mtakatifu na usimchukize. Lakini jambo la mwisho kabisa ni pale unapokuwa una uchungu, una hasira na ni mtu mwenye jazba. Kumbuka, Roho Mtakatifu hawezi akaongozwa kwenye uchungu, kwenye wivu, kwenye hasira na mambo kama hayo, kiburi, majivuno. Hayo ni mambo ambayo yanamfanya Roho Mtakatifu aondoke. Unapokuwa ni mtu mwenye hasira, unapoanza kukasirika, kunena vibaya, kuchukia, Roho wa Mungu anajitenga. Unapokuwa na hasira, unaanza kujibizana vizuri vibaya na watu, unakuwa na uchungu ndani ya moyo, labda maumivu ya mapenzi, maumivu ya kitu chochote kile ambacho kimeleta uchungu, hapo Roho Mtakatifu unamzima na kumfanya asianze kutendea jambo. Ndio maana ukisoma Waefeso sura ya 4 mstari wa 31 inasema kwamba uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu pamoja na ubaya wote. Hisia hizi si za Mungu na zinaweza kusababisha dhambi. Kwa hiyo tunapaswa kuwasamehe wengine na kuacha uchungu, ghadhabu, hasira na tusimhuzunishe Roho wa Bwana kwa sababu ya hayo mambo. Kwa mambo kama hayo hayasaidii lolote zaidi ya mzima Roho Mtakatifu. Ningependa uweze kuzingatia haya kama unataka ufanikiwe, uwe na msaada wa Roho Mtakatifu kwenye maombi, kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye huduma, kwenye kila chochote unachokifanya, ili uwe na kibali, ufike mbali, lazima upambane, usije ukamzima Roho Mtakatifu kwa kufanya haya mambo ambayo si ya Mungu. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. Be blessed. Thank you for watching.